Don dada, na hamu ya kwenda Forodhani nikapige makwachu.
Oh. Ah, ukapiga makachu? Si mmefungiwa?
Eh, eh?
Si mmefungiwa?
Wamefungiwa
Ah, hawezi kutukana watu, razi za mauzinde zile.
aka
Siyajui.
si maneno yangu, maneno ya kidondada. Ananiambia Forodhani watu wamefungiwa, kwa hiyo hakuna kupiga makachu.
Kuna kupiga makachu wapi?
Eh?
Si mmefungiwa? Kwa kutukana watu, razi za mauzinde zile.
Eh? Mi nadhani siku zote ninafanya mie, tunafanya mie ndo mabaya, wanaofanya watu mema, kumbe wameyaona kama mabaya eh? Ngeogelea na mie na kichupi tena dunia nzima wangesema, lakini wengine
Ndio washafungiwa tena.
unasema kweli,
Ah, washafungiwa nginja nginja.
watakula wapi?
Ah. Lakini si wale wale nao wale.
Wale wale kina Kijogoo wamefungiwa Forodhani, kwa hiyo watakula, wanahangaika na majiani eh?
Ah, watadanga sasa. Ah, habari wanayo.
Siyajui. Naona nasikia wamewekewa ile mikanda mekundu hamna kupita.
Wamewekewa mikanda mekundu, hamna kupita wala kusogea wala.
Maana nilikuwa nishajiandaa kwa kesho kutwa Happy New Year nataka nende nikapige makachu Forodhani nirudi zangu Zanzibar.
Shoga washafungiwa dada.
Kwa hiyo hamna kuja makachu.
Hakuna kupiga makachu. Labda makochi.
Eh?
Labda makochi.
Sio makachu.
Ah, sio makachu.
Mimi sielewi hivyo, nina maboya yangu mjini. Eh? Mimi sizami, nina maboya yangu mjini, naelea tu juu juu. Kwa hiyo hamna Forodhani.
Hakuna Forodhani wala karazani.
Unasema kweli?
Washafungiwa nginja nginja. Na msamaha hakuna.
Eh?
Ah, msamaha hakuna.
Kwa nini?
Watadanga tu.
Sijui.
MC, mambo vipi? Salamu alaikum. Uko poa lakini? E bwana, kuna voice na kutumia za Mauzinde. Hizi voice zimfikie yeye, halafu haya majibu yamfikie sasa. Na mjibu. Yaani nasubiria pafunguliwe tu alafu nimjibu naye tena kupitia nini TikTok. Tafuta kiki tena Mauzinde. Hizo kiki anazozitafuta basi mimi nitampeleka mjini upya. Yaani kachacho kuroa mambo basi nitampeleka upya. Mwambie mimi so wanted ndani ya Zanzibar yetu, yeye wanted na wanted yake yeye ishakubuhu, ishapiga rangi nyekundu hasa wanted ile nyekundu. Akija Zanzibar leo mashehe wanamkata mashikio, wahuni wanamkata mashikio tena, na ilo buno lake lazima tulikate mwaka huu. Msenge huyo huyu mimi nataka nimjibu huyu, na majibu yangu nitakayomjibu ni majibu mazito sana, ni yeye mwenyewe atashangaa. Yaani mimi nitamjibu, sikiliza Mauzinde, sisi hatujaasi Zanzibar na wala hatujakatwa mashikio. Sisi tumekosea kwa swala lile ambalo la mwanamke kuruka na chupi. Wewe tatizo lako wewe ni msenge. Aha, majibu yangu ndo hayo tunamjibu. Wewe tatizo lako wewe ni msenge, alafu usenge wako unaofanya usengerema, na usengerema unavyofanya unakutana usenge wako unaofanya mpaka yani unavaa nguo za kike sijui hivi yale, unakaa unaanza kuwatukana watu vipi vile. Sisi hatujamtukana mtu wala hatujamtolea mtu maneno machafu. Sisi tu tumesema tu tumeruka na karuja ule mwanamke karuka, tumeomba misamaha, tumesamehewa. Lakini wewe ndugu yangu, na wewe umekaa kaa tafuri wanted mjini, una wanted tena kubwa sana tena wanted ishakubuhwa sana uliokuwa nao wewe mjini Mauzinde. Anisi karadisi ulomshinda ibilisi, nenda huko katafute mwanamume. Wewe tangu lini ukaruka makachu wewe Mauzinde? Toka lini? Toka lini ukaruka makachu? Na hizi salamu hizi zimfikie Mauzinde hizi. Alafu wewe kama nataka majibu kujibizana na mimi, mwacha nitafute tujibizane kama zamani vile vile, turudishe ule ule ugomvi wetu wa zamani. Sasa jamani, wekeni MB, wekeni MB sasa, majibizano anarudi sasa kuhusu Forodhani. Mane, hii voice mfikishieni Mauzinde, hiyo voice ambayo ilituma juu mfikishieni Mauzinde. Yes, anataka kiki na anataka kujibiwa, basi mimi nitamjibu sana, nitampeleka tena mjini kama mwanzo, watu watatembi, watafuatilia majibu yake atayapata. Tena kumekucha he, tena pambe punda sa kumekucha. Yani vile nilivyokuwa nina hasira na kufungiwa ile eneo, alafu nakuta antujejea sisi antu joking yule mbwa yule Hamisi mchafu ule msenge kibonge yule msenge yenyewe mwenye kunuka maana mwenye kunuka, yani kila sehemu ananuka. Kaka kaa Afrika jala hajitumbo vile, au kama jala pale Rio pale. Wewe unataka kuja kupiga makachu, wewe unasema unao maboya, maboya unajua wewe. Basi wewe unatafuta kiki ni kujibu, na tukupeleke mjini, tunakupeleka sasa mjini. Natulia, mji lazima utakujua na watu watakujua kama mwanzo. Na kuhusu hiyo biashara yako ambayo unauza, hiyo biashara ambayo nanili unauza, mtu wenyewe mchafu, hujua hata kujisafisha.
Unanuka Afrika jala jumbi. Mamayo msenge mchafu, msenge kibonge ulolaanika, mwenye laana, mwenye laana zako mji huu. Mshenzi, masheha watu hakutaki, mapadri hakutaki, watu hawakutaki kwa laana zako. Laanatullahi ilaikum, mshenzi mkubwa, mbwa, mkaradisi, mzandiki, wenye kunuka ni mavuzi na matako, msenge. Hapajafunguliwa bado, hapajafunguliwa. Ni hapa tumeambiwa kesho ndo kuna kikao, lakini huyo mshenzi kanikera kweli kutengeneza hii video. Antujejea sie yeye baada ya kwenda kushughulikia mambo yake, alafu nakuta mwisho wa siku, oh, Muhammad Kijogoo mimi ndo ananianza, kumbe yeye ndo anayeanza, anaanza kuwatafuta sisi watu wa Forodhani. Na nasikia yule mwanamke, nasikia kaletwa na nani na Mauzinde, nasikia yule mwanamke nasikia kaletwa na Mauzinde. Wewe subiri sasa kunchafua mie na mimi namchafua sasa.